J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Dada yetu Asha Baraka, ndugu yangu Hamza Johari, ni watu ambao wana vision kubwa, ni watu ambao wana mipango mikubwa, na ndio maana leo waandishi wa habari mnashuhudia kuna vishakunako binishakupe wanasema Simba inashinda, lakini watu hawana nini? Raha. Wewe unaona wapi timu inashinda watu wasikose furaha? Na ndio maana tunaongoza ligi, na ndio maana tunaongoza kuchukua pointi nyingi katika nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na ndio maana tunaongoza kuwa na mfungaji hivi sasa magoli 5 John
Ahmed alisema jana kuna watu walijaribu kuomba kushiriki, sijui wakapitia serikali lakini
Haya mashindano huwezi kuchaguliwa kwa sababu ya ombi, haya kwa sababu ya ubora. Ni kweli kuna mheshimiwa waziri, tumpongeze, alifanya kazi kubwa, alikuwa na nia nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona tunapata timu mbili zinashiriki katika mashindano ya African Super League, lakini haya mashindano hachaguliwi mtu kwa sababu anavaa rangi nyekundu na nyeupe. Ubora bora katika bara la Afrika, bora katika bara. Why? Unataka nini? Kama maombi maka hapo, nendeni mkaombe mpate thawabu. Kama maombi, misikiti ipo, nendeni mkaombe mpate nini? Hizo ndio sehemu za kuomba. Lakini katika mashindano ya African Super League unakwenda kutokana na uwezo wako.
Watu waliamini watapata nafasi wakiomba kupitia serikali.
Waendelee kuamini, lakini nawafundisha tu, wakitaka kufanya vitu vizuri waje katika uwanja Benjamin Mkapa.
Ndio wape somo.
Wakitaka kujua Al Ahly anafungwaje waje katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kuna aina nyingi ya kusoma, kwa sababu mko kundi moja, kuna aina nyingi ya kusoma, utamjua adui yako yukoje. Lakini unajua siku zote muogope sana mzazi ambaye anakuchukua alafu anakupeleka katika bahari ya Coco Beach, anakupeleka mita zaidi ya 1200, anakwambia mwanangu ogelea utafika ng'ambo kule.
Piga kelele kwa kiongozi wetu.
Maana yake huyo mzazi afanyaje? Afrika kafu. Na ndio maana kapelekwa ile kundi Al Ahly, Belouizdad, Modiama, akipata pointi 3 njoo chukue milioni.
Belouizdad, Medeama,
Piga kelele.
ndio wanasema wamewekeza.
Brother, mimi naanza kuangalia mpira kwenye nchi 1983. Na waangalia kina Celestine Sikinde Mbunga, na waangalia kina Daniel Muoja, naangalia kina Twa Hamidu, naangalia kina Shua Boy, naangalia kina Abedi Mziba Tekelo.
Wow! Mama. Ya. Baba waambie. Baba waambie. Baba waambie. Baba waambie.
Mimi mpira najua.
Ndio.
Sure Boy mtoto sio
Wanasema kina Pacome.
Shua Boy baba yake sio huyu.
babake, sio huyu, anamjua mtoto.
Ndio.
Umeona vizuri?
Ndio.
Brother, Al Ahly, Belouizdad, Modiama, yebo yebo.
Ndio. Belouizdad, Medeama, Yanga.
Sio Yanga yebo bwana.
Kisugu anasema wana Pacome kwa msimu huu walisajili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa.
Piga kelele kwa msemaji wa Simba.
Mimi nasema kama tunafika mahala kuziangalia pesa zetu na kuzitendea haki, basi kuna baadhi ya viongozi wa vilabu wanatakiwa washtakiwe kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nani sasa sitaki?
Ameletwa mchezaji amepelekwa Tanga, Simba Sports wamechukua ngao.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ameletwa mchezaji hajacheza mpaka leo hajulikani yupo na amepewa mechi 3. Unaona habari hizo?
Mimi si naweza ndani sasa.
Lakini wakati huu sio kuzungumza hayo. Mawazo ya wana Simba, fikra ya wana Simba, nguvu za wana Simba tunapeleka katika African Super League.
Afrika
Dunia inasema katika msemo mmoja. Dunia watu wanajua nini kinafanyika katika wiki hii. Rais wa FIFA atakuwepo. Unapotaja rais wa FIFA ndio unataja mwenye mpira wake duniani. Na marais wa mabara wote watakuwepo.
Wow. Wape neno baba.
Maana yake, na ndio maana FIFA wanasema, CAF wanazungumza kuanzia tarehe 20 saa 1 hapatakiwi kuonekana wote duniani unafanyika dhidi ya Simba na la.
Safi baba. Waambie baba.
za wapi?
Wow.
Hakuna mashindano ya FIFA kufanyika wala hakuna mashindano ya CAF kufanyika.
Safi baba. Wape baba.
Super League Simba Sports Al Ahly kutoka Misri kitapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Anatisha.
Shukrani sana.
Uwanja mpya.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Lazima niseme my heart kutoka ndani ya moyo wangu. Nafarajika sana namna ambavyo mnavyotupa support. Endeleeni kutupa support, Nasi tutawapa nyinyi support. Naamini ili kuweza kufika katika kitengo cha habari lazima ushirikiano uwepo kati ya wanachama, mashabiki wa timu nanyi waandishi wa habari, kwa sababu najua habari ni taaluma.
Baba hujakosea baba, una baya baba, una baya baba.
Najua habari ni taaluma. Taaluma yenu inajenga kwa muda mchache na taaluma yenu inaweza kubomoa muda mchache.
Sawa baba, una baya baba.
Msiende kuiga mabaya kama jinsi ambavyo walivyofanya Baba Levo wa Wasafi.
Ya baba, waambie wao.
Msiende kujifunza mabaya kama yale ambayo aniyefanya Baba Levo wa Wasafi.
Amkafanye.
Baba Levo anaikosea heshima taaluma ya wanahabari. Mimi ninachoamini wanahabari wanadamu kama mimi, na mna timu zenu mnapenda kama mimi, lakini kitaaluma huwezi ukajiweka hadharani mbele ya chombo cha habari kujirusha kama wewe ni mshabiki wa timu gani. Leo Baba Levo anaivunjia heshima na taaluma ya habari, na nilitegemea wanahabari mseme neno kwa jinsi ambavyo Baba Levo alivyofanya, lakini mmekaa kimya, mimi nitakusemeeni.
Ndio, tusemee tusaidie.
Namwambia Baba Levo, waandishi wa habari hawajapendezewa na wala hawajakubaliana kwa kitendo ambacho walichokifanya. Wanalaani na wataendelea kukilani. Tunahitaji mengi kuzungumza kuhusu Wasafi, management ya Wasafi. Mimi ndo mtu namwambia Baba Levo kututendea haki wana Simba. Mimi ndo mtu ambaye nimempa siku 7 Baba Levo, leo tumebaki siku ngapi? 4. Nampa ofa siku 5 mbele, kwa sababu mawazo ya Simba, target ya Simba tunaelekea African Super League. Tukimaliza African Super League tunamwambia Baba Levo tutaluka na wewe. Iwe mchana tutakwambia, iwe usiku tutakwambia. Lakini kwa sababu umejipambanua kusema kwamba wewe Yanga, sasa hivi inatakiwa waandishi wa habari tuwaambie Wasafi Media waje hadharani watuambie leo wanakwenda kuwaajiri watu wa Yanga kuja kuitukana Simba kwenye media yao, au kwa sababu ukigoma Diamond na Baba Levo ndio wanafanya vile wanavyotaka katika studio ya Wasafi. Tunawaambia watu wa Wasafi tunawaheshimu, tutaendelea kuwaheshimu, tutahitaji kufanya kazi na nyinyi na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, lakini muangalieni Baba Levo atakuja kutugawa. This is football. Niwapongeze sana ndugu zanguni, endeleeni kufanya kazi yenu, nendeni muambie Watanzania chekundu kiwe chekundu na cheusi kiwe cheusi.
Baba una baya baba. Wao una baya baba.
Hongereni sana na asante sana kutunga mkono Simba Sports.
Una baya baba, una baya baba.
Shukrani sana Kisugu.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.